The moment you are diagnosed with cancer ni kama inachukua kila kitu. Today ukija kwangu hakuna ng'ombe, hakuna hizo. Hata I was also a poultry farmer. I was a converted poultry farmer, hii pigs.
Ndiyo masimulizi yake Maggy Waweru mwenye umri wa miaka 61 akielezea safari yake ya kupona saratani ya matiti na figo, ugonjwa ambao unaendelea kuzipokonya familia wapendo wao kila kuchao.
Kwa sababu cancer inatumia everything you have. Yes, so ndio na sababu naiita demonic. Ni mbaya, ni kitu mbaya. It's a demon. Inamaliza everything you have. Inamaliza even what is in your bank.
Masimulizi yake yakiwa ndio mfano wa hali halisi ya mambo yanayowakumba wengi wa wale wanaougua saratani.
Kansa haiumi, sio kama homa ati utakohoa kohoa, usikie unakohoa uende kwa daktari au maumivu fulani.
Furaha yake ni kwamba licha ya kubakia maskini baada ya kuuza mali aliyokuwa nayo ili kugharamia matibabu yake ndani na nje ya nchi, Maggy amesalia hai kusimulia miujiza wa kupona kutokana na ugonjwa huo aliogundua anaugua mnamo mwaka 1997.
Nimeona Mungu wa ajabu kwa maisha yangu, kwa sababu imagine from 1997 when I was diagnosed with cancer. Wakati huo ilikuwa stage 2B at Kikuyu Hospital, na nikapasuliwa titi ikatolewa, nikaendelea juu ya radiotherapy, chemotherapy, madawa ya 5 years ilikuwa inaitwa tamoxifen na tena boosters hivyo hivyo, alafu nikapona.
Anasema kutopoteza matumaini na kuzingatia matibabu ndio imekuwa nguzo kuu katika yeye kupona ugonjwa huo.
Ukiambiwa na daktari uko na shida fulani, hata kama ni hii shida ya cancer, the first thing is you accept. That is a therapy. Then you take a step of going to the hospital. So it is good ukiambiwa sasa ni chemotherapy, just take it in faith. Also accept that God is able to perform miracles.
Ushauri wake ni kwa kila mmoja kuchukulia kwa uzito wosia wa kufanyiwa vipimo vya matibabu na kukubali hali yao iwapo watapatikana kuwa ni wagonjwa.
Ni mzuri kuenda for medical checkups. Watu huambiwa there's a medical camp for cancer awareness or something, screening, alafu wanakataa kwenda. That's ignorance. Ni mzuri watu wawache ignorance. Ni mzuri kuchekiwa whether we are feeling danger or not.